ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وترك الناس في محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير به نستعين. يا فتاح القلوب يا بديع العجائب بالخير علمنا. وبعد. Baada ya kumhimidi Allah na kumsalia mtume wake sala na salamu juu yake, tulikuwa tuko katika hukumu man yusalli wa yasumu fi Ramadan faqat, hukumu ya mtu ambao kwamba anaswali na anafunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Tukasema Shekhe alifafanua na kusema alladhi yatabayanu li min aladilla, kutokamana na dalili zote ambazo kwamba zilizoko, anna tarku sala la yakunu kafiran au kufran, kuacha kuswali mtu hawi kafiri, illa idha kana tarkan mutlaqan, isipokuwa atakapoacha swala mutlaq, yani awe ameamini na amekusudia kuwa swala sio faradhi. Wa amma man yusalli wa yakhli, ama yule ambaye kwamba anaswali kisha anawacha, fa yusalli ba'd al-ahyan, wakati mwingine anaswali na wakati mwingine anawacha. Alladhi yabdu li min al-adilla, kitu ambacho kwamba kinaonekana katika dalili, annahu la yukfaru bidhalika, hawezi akakufurishwa kwa hiyo, kwa kuwa mtu anaswali wakati fulani na wakati fulani haswali. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi iliyoko baina yetu na wao, yani makafiri, ni swala. Faman tarakaha, atakaikataa swala na atakaikana swala ai swala, faqad kafara, atakuwa ni mwenye kukufuru. Na vile vile kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, baina rajuli wa baina shirk, baina ya mtu na baina ushirikina ama ukafiri, tarku sala ni kuacha kuswali na kukana sala. Walakin hadha rajul alladhi la yusalli, huyu mtu ambaye kwamba haswali wala hafungi ila isipokuwa katika ndani ya mwezi wa Ramadhani, ana fi shaki fi imani. Sheikh Uthaymeen anasema yeye ana shaka katika imani yake mtu kama huyu, liannahu law kana mu'minan haqqan, kama angekuwa ni mu'min wa kikweli kweli, lakana yusalli fi Ramadhana wa fi ghairihi, angekuwa anaswali ndani ya mwezi wa Ramadhani na pia Ramadhani ikitoka anakuwa ni mwenye kuendelea na kuswali. Ama kaunuhu la yaarifu rabbahu illa fi Ramadhan, ama kwa yeye hamjui Mola wake mlezi isipokuwa tu ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio anajua kuwa Allah yupo, basi mtu kama huyu kuna shaka kwenye imani yake, lakini la hukmu bikufrihi, hawezi kuhukumiwa kuwa yeye ni kafiri, bal atawaqaf fihi wa amruhu ila Allahi azza wa jalla, mambo yake tunamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Tunakwenda katika hukumu mayasimu ayamu na yafturu ayamu. Nini hukumu kwa yule mtu anayefunga masiku kadhaa na anafungua masiku kadhaa? Ameuliza Sheikh, ma hukumu man yasumu ayaman wa yafturu ukhra, anafunga baadhi ya masiku na anafungua masiku mengine. Jawabu yake ikawa hadha sual yumkin an yufhama mimma sabaqa, Inaweza kufahamika kutokamana na ile ambayo kwamba tumeifafanua hapo karibuni, wa huwa anna hadha alladhi yasumu yawman wa yadaa yawman la yakhruju min alislam. Hiyo kufunga siku moja na kufungua masiku kadhaa haimtoi mtu ndani ya Uislamu, bali yakunu fasiqan, yanakuwa ni fasik, mtu muovu tu kwa kuacha kwake kufuata hadhihi faridhatul adhima, kuacha kutekeleza faradhi kubwa hii ya kufunga, alati hiya ahadu arkanu lislam, kwa sababu funga ni nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu. Ikiwa wewe utaacha nguzo kamili bila kuitekeleza kama ipasavyo, hutokuwa huko nje ya Uislamu, lakini utakuwa ni mwovu, kwa sababu umeacha miongoni mwa nguzo kubwa ndani ya Uislamu. Wala yaqdi al-ayyam allati aftaraha, yani masiku ambayo kwamba aliyefuturu, masiku aliyoacha kufunga halazimishi kuyalipa, lianna qadaahu iyaha la yufiduhu shay'an, kwa sababu kulipa masiku hayo haimsaidii, haimfaidishi, kwa sababu kila amal au ibada imewekwa kwa nyakati zake. Fa innahu la yusalli binaan ala ma asharna ilayhi sabiqan min anna al-ibada al-muaqqata, ibada imewekwa kwa nyakati zake. Hawezi kufunga Ramadhani katika mwezi wa Shaaban, hawezi kuhiji katika mwezi wa Ramadhani. Kila ibada imewekwa kwa nyakati zake. Kwa hivyo, idha akharaha, utakapoichelewesha mwanadamu, yani kutokamana kwa wakati wake ile iliyoweka, bila udhuri, hauna udhuri ya kufanya hivyo, fa innaha la tuqbalu minhu, itakuwa hutokubaliwa ibada kama ile. Ibada lazima kutekelezwa kwa wakati wake. Qadau al-ashhur al-faita, kulipa zile mwezi ambao kwamba uliopita. Fadilatu Sheikh, idha kana al-insan qad taraka ashhuran min Ramadan ba'da bulughihi thumma iltazama al-an fahal yalzimuhu qada hadhihi al-ashhur? Kwa mfano hapo tulikuwa tumeeleza vitu ambavyo kwamba vinamlazimisha mtu kuwa yani kuwajibika katika kufunga. Yani unafika ile umri, kwa mfano umri wa mtu kufunga ni kubaleghe, akifikisha miaka 15 kama tulivyoelezea. Sasa kwa mfano mtoto amefikisha miaka 15 amebaleghe, ama zile alama ambazo kwamba tulizozungumzia imeonekana kwa huyu mtoto, pengine amemea nywele ambazo kwamba zimemtoka kwenye kinena, pengine mtoto wa kike ameona hedhi yake mapema, pengine na miaka 10 ama 11, 12 akaona hedhi yake, amebaleghe, na alikuwa amezoea ile utoto. Sasa amekaa muda ya miaka kadhaa kabla hajaanza kulazimika yeye kufunga. Ndio hiyo suali anauliza, idha kana al-insan qad taraka ashhuran, yani miezi kadhaa, sawa, min Ramadhani, za Ramadhani, baada bulughihi, baada shakuwa ameshabaleghe, thumma iltazama al'an, kisha akaanza kufunga kawaida, fahal yalzimuhu qada'u hadhihi al-ashhur, ile yale iliyopita, zile miezi zilizopita, je, ni lazima kwake kuyalipa? Jawabu ni kama hivi: Alqaulu arrajih min aqwali ahli alilmi, kauli yenye nguvu kwa aqwali ya wanazuoni, annahu la yalzimuhu qada'u hadhihi al-ashhur, sio lazima kwake yeye kulipa hizi miezi zilizopita, allati tarakaha bila udhuri, ambaye aliacha bila udhuru, binaan ala ma sabaqa anna al-ibada al-muaqqata, kwa maana ibada ni katika nyakati zilizoweka. Idha akharaha al-insan, mwanadamu akichelewesha ibada hii an waqtiha, kutokamana kwa ile wakati wake ambao kwamba uliweka katika sheria, fa innaha la tuqbalu minhu, hatokubaliwa ibada hiyo, haitokubaliwa ikiwa umeichelewesha na una udhuru. Faqada'u iyaha la yufidu shay'an, Kuilipa haimfaidishi na chochote. Waqad dhakarna fima sabaqa dalilun ala dhalika min alkitab wa sunna wal qiyas, yote tumeyataja huko nyuma. Wa ala hadha fa idha kana al-insan fi awwal shababihi, mwanadamu akiwa katika mwanzo wake wa ujana wake, la yusalli, aswali, wala yasumu, wala hafungi. Thumma manna Allahu alayhi ala alhidaya, kisha Allah akampa hidaya, wasalla wasama, kisha akaanza kuswali na akaanza kufunga. Fa innahu la yalzimuhu qada'u ma fatahu min salati wala siyam, sio lazima kwake yeye kuanza kuyalipa swala zilizopita ama kulipa saumu zilizopita. Wakadhalika law kana yusalli wa yuzakki, na akiwa na swali kisha anatoa zaka, walakinahu la yasumu, lakini afungi. Famanna Allahu alayhi bilhidaya, kisha Allah akampa hidaya, wasara yasumu, akaanza kufunga. Fa innahu la yalzimu qada'u dhalika sawm, yani haimlazimishie kulipa ile saumu ambayo kwamba iliyopita, binaan ala ma sabaqa taqriruhu, kutokamana na yale ambayo kwamba tuliyasema hapo mbeleni. Wa huwa anna al-ibada al-muaqqata, ibada iko kwenye nyakati zake, biwaqtin idha akhara insan, atakapoichelewesha mwanadamu an waktiha, kutokamana na ile wakati wake, bila udhuri, bila udhuri yoyote, lam tuqbala minhu, hawezi kukubaliwa ibada ile. Wa idha lam tuqbala minhu lam yufidhu qada'uhu iyaha shay'an, ikiwa kama hatokubaliwa basi kukidhi ibada ile itakuwa haimfaidishi na chochote. Adhabu mubiha, udhuru ambao kwamba zinakubalika katika kufungua. Wapenzi Waislamu, kuna udhuru ambazo kwamba zinamkubalia mwanadamu ama Muislamu akipata udhuru kama hizi anakubalika kufanya nini? Kula katika ndani ya mwezi wa Ramadhani ama mchana wa Ramadhani. Ameulizwa hapa Sheikh, ma hiya al-a'dhar al-mubiha lilfitri fi shahr Ramadhan al-mubarak, ni udhuru zipi, ni nyuzuru zipi ambazo kwamba zinamkubalia mtu kufungua katika mwezi wa Ramadhani iliyobarikiwa? Al-a'dharu al-mubiha lilfitri sabaqa al-ishara ila ba'dha, yani udhuru ambazo kwamba ama nyudhuru ambazo kwamba zimekubalika katika kufungua tumeeleza hapo mbeleni, miongoni mwake ikiwa almarad, mtu akiwa mgonjwa. Mtu akiwa mgonjwa unakubalika kula kisha unalipa baadaye. Wasafar, mtu akiwa safarini, ukiwa katika safari ambayo kwamba unaona una mashaka kuweza ukifunga itakuwa na mashaka mengi, basi unakubaliwa kula na unalipa baadaye. Wa min al-a'dhar an takuna al-mar'atu hamilan, na vile vile mwanamke akiwa mjamzito, takhafu ala nafsiha, anajiogopea nafsi yake. Kwa mfano ni mjamzito, lakini anaona kiumbe kilichoko ndani yangu nikiwa nitafunga mimi kiumbe kile kitadhurika, au ala janiniha, ama anayehofia ile kiumbe kilichoko ndani yake. Wa min al-a'dhar aidan, miongoni mwa nyudhuru ya kufungua, an takuna almar'atu murdi'an, mwanamke akiwa ananyonyesha, pengine takhafu idha samat ala nafsiha au ala radhi'iha, pengine anahofia akinyonyesha yende ikawa asipate maziwa ya yule mtoto. Kama hatakuwa anakula mchana wa Ramadhani hapati nini maziwa ya kumnyonyesha yule mtoto, basi akihofia kitu kama hiyo, hiyo pia ni miongoni mwa udhuru ya kutokufunga. Wa min al-a'dhar, na vile vile katika udhuru aidan an yahtaja al-insana ila al-fitri liinqadhi ma'sum, pengine mtu atahitaji kufungua ili amuokoe mtu ambaye kwamba anakwenda kuangamia.
Nahitaji pengine kupata nguvu na kumwokoa mtu ambaye kwamba anakwenda kuangamia, pia miongoni mwa udhuru ya kuweza kufungua. Mithlu, mfano akatoa an yajida ghariqan fi bahr, kwa mfano unamwona mtu anatapatapa katika maji, anatapatapa, anazama katika maji, na wewe utakapoingia pale kwenye maji ni lazima pia utakunywa baadhi ya maji. Kwa hivyo utakwenda wewe utafungua ili uweze kumsaidia yule mtu ambaye kwamba anazama. Baina amakin muhita bihi, vile vile asema mithlu an yajida ghariqan fi lbahri au shakhsan, au kamkuta mtu baina amakin muhita bihi fiha nar, pengine mtu amezungukwa na moto, moto imemzunguka mtu na unataka mtoe ndani ya ile moto, na inahitaji wewe lazima ufungue ili uweze kumwokoa maisha ya yule mtu. Pia hii miongoni mwa udhuru inakubalika mtu kuweza kufungua. Fayahtaju fi inqadhihi ila fitri, anahitaji ili kumwokoa yule mtu maisha yake, ni lazima awe ni mwenye kufungua. Falahu hina idhin an yaftura wa yabtadi, yani anaweza kufungua, na ukifungua hapa unaruhusa, unafungua na unaendelea kula, au endelee kufunga, unaendelea kula. Wa min dhalika aidan idha ihtaja al-insan ila al-fitri lituqawi ala al-jihad, vile vile mtu akiwa anapasa kufungua, anataka kufungua ili apate nguvu ya kupigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna dhalika min asbabi ibahati alfitri lahu, hiyo miongoni mwa sababu ambayo kwamba inamkubalia yeye kuweza kula na kupata nguvu. Lianna Nabii sallallahu alaihi wasallam qala li ashabihi fi ghazwati al-fath, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia masahaba wake katika ghazwati al-Fath, akawaambiaje? Innakum musabbihu aduwakum, hakika nyinyi mtaamkia maadui wenyu kesho. Wal fitra aqwa lakum faaftiru, lakini mkiwa mtafungua, ikiwa mtakula mtapata nguvu ya kuweza kupigana, basi fungueni. Hiyo ni maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Muslim katika kitabu Som, babu ajru muftir fi safar. Fa idha wujida sababu al-mubih, itakapopatikana sababu ambayo kwamba ni halali ya kufungua, wa aftara al-insana bihi, na mtu akafungua kwa sababu ya ile sababu ambayo kwamba ni mubah, ni halali kufungua, fa innahu la yalzimuhu al-imsak baqiyat dhalika al-yawm, kwa hivyo hatakuwa ni lazima kwake yeye kujizuia sehemu iliyobakia ile siku, atakula tu. Ikiwa wewe umefuturu kwa sababu ambayo kwamba ni halali, sababu ambayo kwamba inaruhusiwa kisheria, basi wewe ile siku nzima utaendelea kula. Fa idha qudira anna shakhsan aftara liinqadhi ma'sum min halakatin fa innahu yastamiru muftiran, kwa kuwa pia ikiwa mtu amefungua kwa sababu ya kumsaidia kumwokoa mtu ambaye kwamba aliyekwenda kuangamia, akafungua kwa sababu ya kumwokoa mtu aliyekwenda kuangamia, basi yeye pia naye atakubaliwa, anaweza kula siku iliyobakia. Liannahu aftara bisababin yubihu lahu alfitri, kwa sababu amefungua kwa sababu inayokubalika kisheria yeye kuweza kufuturu. Fala yalzimuhu alimsaku hina idhin, sio lazima kwake yeye kujizuia kwa wakati kama huo, anafaa aendelee kula. Likauni hurmatu dhalika alyawm qad zalat bisababi almubih lilfitri, kwa sababu uharamu wa kukula ile siku imetoka kwa sababu ya kuwa iliyomlazimisha yeye kufungua ni kitu ambacho kwamba ni mubaha. Watukufu wa Islam, tutasimamia hapo kutokamana na wakati. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala.